Mzee wa Mikito Nunu.
Hii ni MZK Info Channel on YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Karibu sana kwenye Eunice with Friends, na unaweza ukanifollow kupitia Instagram page ya My Life as Uni, itakuwa vizuri zaidi. Tunakutana hapa kuzungumzia mambo mbalimbali katika mahusiano ya kimapenzi. Na leo sina mada ila nina swali. Unajua kuna mtu alinitumia ujumbe nikasema hapana, ngoja niwashirikishe na nyie ili tuweze kupata mawazo ya watu tofauti tofauti. Unajua neno naumia wakati wa tendo la ndoa kutoka kwa mwanamke linatatiza sana. Sasa kuna mtu alinitumia ujumbe akaniambia naomba ushauri Eunice. Kwa kifupi ni hivi. Kila tufanyapo tendo la ndoa mwenzangu hutoa kilio pasipo na machozi, huku ameikunja sura yake na wakati huo hutamka neno naumia. Hii kitu imekuwa inanipa wakati mgumu sana Eunice, na kunifanya nimuonee huruma mpenzi wangu na kumuuliza nitoke. Lakini cha kushangaza yeye hukataa na kuniambia usitoe, na huku anaonyesha kufurahia tendo. Sasa swali ambalo najiuliza, je, hulia kwa kupata maumivu? Je, hulia kwa kuhisi labda raha? Au wengine wanaliaga kama wangu unakuta, je, hutoa kilio kwa mbwembwe tu? Sasa najiuliza maswali mengi sana. Okay. Leo nakupa nafasi ya kumshauri huyu kijana. Utamshauri nini? Zamu yenu leo, toa maoni yako, hakikisha una like, lakini pia acha komenti yako hapo chini, itakuwa vizuri zaidi. Na usisahau kusubscribe, maana kuna mambo mengine mazuri zaidi ambayo yanakuja. Nitoe big shout out to everybody ambaye anafuatilia MZK Info Channel on YouTube, and I so much love you guys. And I so much love you guys. Bye bye.
Mzee wa Mikito Nunu.